Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa halukum?
Alhamdulillah ya Imam Sheikh, marhaba.
Ahlan wa sahlan. Naam, wapendwa waheshimiwa, wapenzi wa Allah tabaraka wa taala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na malaika na waumini, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala habibina wa shafi'ina Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin al-mutahharin wa ashabihi al-kiram al-mujahidin al-mukhlisin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, ama ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah jalla jalaluhu, Bwana mlezi mwendesha maisha wa viumbe vyote, na rehema na amani zimwendee mpenzi wetu mwombezi wetu siku ya malipo, siku ya Kiyama, siku ya kisimamo, Nabii Muhammadin na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema na wote wanaojitahidi kumwingiza kwa mwendo mwema hadi siku ya malipo, hadi siku ya kisimamo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaendelea tena na mazungumzo yetu matakatifu, tabia njema baina ya watu, baina ya wazazi na watoto, yale ambayo wengi
YouTube hamna.
wengi hawayafanyi na hawayafanyi kwa labda jeuri jeuri za wazee, au wakati mwingine ujinga wa haya ambayo tunasomeshwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile kama tutakavyoona katika mafundisho ya leo, wengine hawana huruma, asili yao ni makatili tu, jeuri, katili, mpaka inafikia kuwanyima watu haki zao. Tunamwomba Allah jalla jalaluhu atujalie tuwe katika watu ambao wanasifiwa na Allah kwamba ni watu wa rahma, watu wa mapenzi, watu wa huruma. Na vile vile wale wasiokuwa na huruma na mapenzi tunawaombea kwa Allah jalla wa ala awajalie mapenzi, awajalie huruma, sio kwa maneno tu, bali maneno na matendo. Hadithi yetu ya leo tunakaribishwa na mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri katika toka tumeanza mpaka leo ndio tunampata mjukuu katika wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatukaribisha kwa babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa sababu Qur'ani ni ujumbe, mafundisho ya Allah Jalla Jalaluhu. Hadithi ni ujumbe, fundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kisha ndio kunafuata mafundisho ya watu. Haya mawili ni matukufu, na vile vile ya watu yakiwa ni mazuri, yana hekima ndani yake, pia yanakuwa na maana, yanafaa. Ndio maana Allah Jalla Jalaluhu akatuambia katika Qur'ani kwamba a'udhu billahi minash shaitani rajim, waman yu'ta al-hikmata faqad utiya khairan kathira wama yadhakkaru illa ulul albab, atakayejaliwa, atakayepewa hekima, yani kuweka neno mahala pake, kitendo kizuri mahala pake, kwa wakati wake, kwa watu wanaostahiki, fikra nzuri kabla ya kusema, kabla ya kutenda, kuwapa watu haki zao, yote ni mambo ya hekima, yanatokana na hekima, busara, busara nzuri, fikra nzuri, mwenendo mzuri. Tukiwa na haya tunayofundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya Qur'ani tukufu, tunakuwa viumbe wazuri, viongozi wa ardhi, viongozi wa ulimwengu, makhalifa wema. Tunakaribishwa leo kwa nani? An Abi Hurairata, hadithi ya 225 radiyallahu anhu qala qabbala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-Hasan ibn Ali faqala al-Aqra' wa 'indahu al-Aqra' ibn Habis faqala al-Aqra' inna li 10 min al-waladi ma qabbaltu minhum ahada. فنظر إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال من لا يرحم لا يرحم. متفق عليه. Abu Hurairah radhiallahu anhu anatuambia kulikuwa kikao, mara mjukuu wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa kwanza wa Ali ibn Abi Talib na binti yake Bibi Fatma Az-Zahra, Allah wawe radhi wote, anaitwa Al-Hasan. Huyu mjukuu, kwa kuwa walikuwa ni wajukuu mapacha wawili, basi huyu ndiye alikuwa wa kwanza kutoka, mtoto wa kwanza, kisha Al-Husaini baada yake, Allah wawe radhi. Huyu aliitwa Al-Hasan, na kama tunavyozungumza kila mara tunapokuwa tunaenda kwenye hakika za wazazi na watoto, tunakumbusha au tunasomesha kwamba unapozaa mtoto mpe jina zuri, hata akiitwa mwenyewe anafurahi, anaona raha. Hapana kumuita mtoto mchoko. Wengine wanaita watoto Subhanallah. Majina ya ajabu ajabu ambayo yanamfanya mtoto yule kila akiitwa yeye mwenyewe baada ya kukua ameshapambazukiwa, anajua maana ya jina lake, anaona aibu, anahuzunika. Bahati, sijui majina ya mafumbo hamuyawezi. Mambo mengi sana. Waswahili kama vile makabila mengine tunakuwa na mambo kama hayo. Basi mtoto huyu anaitwa Al-Hasan. Al-Hasan maana yake kitu kizuri, yani kiumbe mzuri, kiumbe mzuri. Naam. Na kuitwa Al-Hasani ni kumtakia mtoto, yani upande mwingine dua inapita katika jina. Utakavyomwita mtoto ni kwamba umemwombea dua mahangaiko, unamwombea kuhangaika. Akihangaika, wewe mzazi ndio utahangaika zaidi, kwa sababu starehe za mtoto, furaha za mtoto ndio furaha za wazazi, na mchoko, tabu za watoto vile vile ni tabu za wazazi hadi kufa. Kila mara mimi huwaambia wazazi wengine, kuweni nipumzike. Yani wanaambia watoto wanapokuwa guruguru sana, wanaharibu mambo, wanavuruga, wanavunja na nini. Watoto wanachokesha, kuweni mimi nipumzike. Kumbe afadhali mchoko wa watoto wadogo, hawajui maskini ya Mungu anafanya nini, wao wanacheza tu. Mchoko wa mtu mkubwa, mtoto mkubwa akikua, akianza kukua, au watoto wakianza kukua, vile miaka yao inasogea mbele. Nisikilizeni vizuri wazazi, hapa hamzungumziwi na kijana shekhe shekhe, ustazi ustazi, mtoto mtoto hajaoa au hajazaa, hajakuza. Tulivumilia mengi sana, wanacheza mpira ndani ya nyumba, wanavunja mataa, wanavunja vitu vyote. Ndio khair inshallah, kuweni na nyinyi mtapata watakao wavunjia majumba yenu. Si dua mbaya, lakini akiwa atazaa basi na yeye watoto wake watamvunjia nyumba, vyombo. Kila mtoto akikua, chunguzeni kama mlikuwa bado hamjaanza kuchunguza, sababu wazazi wengi wako busy, hatuna wakati na watoto, watu ingia na lala na kula na kwenda na kwenda nini, eh? Tunaona namna gani watoto wengi wasiokuwa na himaya ya wazazi na mapenzi ya wazazi na kushughulikiwa, kufuatiliwa na watu wamekuwa wahuni sana, watoto wamekuwa majambazi, watoto wamekuwa wauaji, watoto wamekuwa wezi nini, hawana adabu, yani popote pale wanatukana watu wakubwa, hawana adabu kabisa. Tutayafikia hayo inshallah. Sasa huyu Al-Hasan jina lizuri, na nyinyi mkizaa watoto wanamume kama vile vile watoto wanawake, wapeni majina mazuri. Watu wengine wanaenda kutafuta majina ya Kizungu, sijui majina ya Kihindi, majina ya mnatakia nini hayo mambo? Tunayo majina yetu katika Uislamu yanakutana na maana tunafahamu, na vile vile kuna reference, yani kuna familia zimekwisha zaa watoto zikawaita vizuri, watoto wakawa watoto wema. Kwa hiyo mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu Al-Hasan ibn Ali radhiallahu anhuma, yeye na baba yake, kama vile tunasema kila mara waliojaliwa hawa, Ali bin Abi Talib sahaba, mke wake sahaba, watoto masahaba.
Masha Allah, tabarakallah. Hata kama na sisi hatukuwahi huko, basi Allah tujalie tuwe watu afadhali watufungie mlango wa pepo na sisi tuko peponi bana. Kama tutakuwa hatuna matendo ya kwenda kule kwenye Firdausi, basi tuombe dua tuwe basi yani wafunge mlango wa pepo na sisi tuko peponi. Nakumbuka mzee wangu mmoja wa kijini kule nyumbani alikuwa anasema Salim, kuingia peponi iko problem, iko tatizo. Naambia kwa nini? Hii ibada, hizi ibada zetu na biashara na nini, ni hatari sana. Mimi naomba Mungu basi anifanye niwe mchungaji wa mlango wa pepo tu niingie peponi pale, niwe nafagia fagia peponi, lakini nisiwi nje ya pepo. Kaambia yeye, nia yako njema, Allah atakujalia utaingia peponi. Kazana lakini na ibada, eh? Kazana na kazi njema, mambo mazuri, tabia njema. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akambusu, yaani kitoto kimeingia kinakwenda kwenye mapaja ya babu, babu naye anachukua mdomo wake anambusu mjukuu wake. Unaona? Na kikaoni pale au barazani alikuwa jamaa mmoja mkali mkali anaitwa Al-Aqra ibn Habis, mkali. Faqala Al-Aqra, Aqra akasema, inna li asharata min alwalad ma qabbaltu minhum ahada, hakika mimi nina watoto 10 na wala sijambusu hata mmoja. Najua watu wa shamba bana hawana wakati hawana time, wanaamka alfajiri, anaenda kulima, wanafuga, narudi jioni usiku, au vipi, au biashara zingine zinawanyima watu nafasi za watoto. Lakini huenda huyu alikuwa na katabia kake tu, yani yeye mgumu mgumu tu, yani jeuri jeuri. Kuna wazazi wengine jeuri bana, sasa wazazi wengine wa Kiswahili tumekuwa tunawaona akiingia watoto wote wakimbie, wakimbie, wanaficha, anapiga teke vitu vyombo nini, imekaa vibaya vibaya hivyo, mtoto wao ulikuwa wapi jana? Hakuna busu, hakuna salamu, hakuna nini. Kuna watoto walikasirikia wazazi wao mpaka kufa kwao. Mzazi gani asiyekuwa na huruma? Umenizalia nini bana? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtizama, fanadhara ilayhi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Unajua kumtizama mtu kabla ya kumjibu, kumwangalia tu ina lugha, yani ina maana. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, man la yarhamu la yurham, asiyehurumia naye hatohurumiwa. Bas, maneno mawili, asiyehurumia hatohurumiwa. Utachambua mwenyewe kama ni duniani, kama ni akhera, ni popote pale. Hii ni kaida, hii ni kaida kabisa. Man la yarhamu la yurhamu. Waweza kutafsiri ukasema asiyehurumia, ninaona kama hana huruma, mimi sitomhurumia na yeye sitomrehemu.
Salam. Wepi
Au asiyehurumia waja wa Allah au viumbe vya Allah kama tulivyosoma jana.
Utabaye gashahu uritegura gashahu nawe gashahu ntivyogenda gute?
Hao.
Uraza mu myitozo muhungu, nta kundi nyene buratetera.
Naam Sheikh, fungua microphone Sheikh.
Ana nadhani kuna mtu upande wa pili kazi yake ni kuchokoza chokoza watu, anafunga vipi maiki bana? Na mwingine anazungumza ndani ya maiki, ndani ya. Ni vizuri tuwe tukifungua simu zetu tusizifungui wakati wa kusikiliza darasa.
Naam, tafsiri ya kwanza unaweza ukasema mimi au wewe amemsikia au amemwona mtu hana huruma, man la yarhamu, usimhurumii na yeye asihurumiwi, usimhurumii. Inaweza kuwa ni ya kwanza. Au unaweza kutafsiri ukasema yule asiyehurumia viumbe vya Allah, basi Allah hatamhurumia. Yote mawili yanawezekana. Tukimpa huruma na yeye hana huruma, ni kama tunamtunza kwa tabia mbaya. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, imepokelewa na maimamu wetu wawili, imesahihishwa na maimamu wetu wawili Al-Bukhari wa Muslimu rahimahumullah. Hadithi ya 226, wa an Aisha radhiyallahu anha qalat qadima nasun min al-a'rab ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqalu atuqabbiluna sibyanakum faqala na'am qalu lakinna wallahi ma nuqabbil faqala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam aw amliku in kana Allahu nazagha min qulubikum ar-rahma muttafaqun alayhi. Bi Aisha mama yetu, mama wa waumini, Allah muiradhi yeye na baba yake na ndugu zake wote walikuwa Waislamu, na babu mzee Quhafa na bibi, mashaallah tabarakallah. Ha? Anatuambia kadima nasun, walikuja watu miongoni mwa mabedui. Kila mara tunazungumza al-Arabu, mabedui. Mabedui ni hawa shamba, watu wa porini, kazi yao kulima, kufuga, kazi zao ngumu ngumu tu yani. Katika psychology, ilmu ya nafsi yani elimu ya mwanadamu wa ndani kwa ndani ndani, sisi tutaona kwa nje. Kuna namna mwanadamu anapozoea aina fulani ya maisha, basi ile aina fulani ya maisha nzuri au mbaya au nyepesi au ngumu inamugeuka, inamuwea. Sasa yeye ndio tabia zake imekuwa ni zile tabia. Mpaka ukiangalia nchi zetu za huko kusikokuwa na tajiri na nini, ardhi ni ile ile ya vumbi, nyumba ni zile zile za tofali za tope au nini, lakini unakuta kuna watu wanaamka asubuhi, familia zinaamka asubuhi, zinafagia ndani, mle ndani hamna simenti, wanafagia uani, wanafagia barabarani. Ukiingia ndani unakuta umetandika mkeka, kuna mikeka mingine inabandikwa hata kwenye kuta, tofali si tofali za kuchomwa. Yani watu hawa, familia hizi zinajilazimisha usafi. Basi popote pale hawa watu watakuwa, labda mtu mmoja kati yao awe mpinzani tu wa usafi. Popote pale watu watakapokuwa wa familia hii watakuwa watu wazuri, mifano mizuri kwa usafi popote. Miaka iende mbele, wakuwe wazeheke, watazeheka hivyo. Chunguzeni katika nyumba mnazotembelea, zingine zimejaa uchafu wa ajabu, na sisi tuko hapa Europe. Hapa na hapo bwana, ikiwa ni barazani, ikiwa ni chooni, ikiwa ni popote pale, kuna vitu vimesambaratika tu, viatu vinasambaratika, yani nguo zimesambaratika, hakuna kizuri.
Unatazama unasema, je, angelikuwa nyumbani huyu angekuwa vipi? Ndio dalili yake, toka nyumbani alikuwa hivyo. Uchafu ulimfuata, tabia hizo za uchafu na tabia zingine zote. Hapa natoa mtu mfano. Hawa wanaingia kwa Mtume sallallahu alaihi, wakamuuliza Mtume sallallahu, na nyinyi muna wabusu watoto zenu au watoto wenu? Faqala naam. Mtume sallallahu akawajibu ndio. Qalu, wao wakajibu lakinna wallahi, na wakaweka wallahi juu, lakini sisi tunamwapa Allah, ma nuqabil, hatubusu watoto. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ar-Rasul sema akawajibu, ha, sasa iweje? Mimi nikusaidie ni nini? Sina lolote naweza kulimiliki kwenu, nikusaidie nini ili mupate huruma, muwe na tabia njema ya kudhihirisha mapenzi kwa vitoto vyenu. Awa amliku in kana Allahu nazaa min qulubikum rahma, nifanye nini? Sina lolote la kufanya ikiwa Allah jalla jalalu alikwisha ng'oa. Nazaa sio kuondoa tu, unajua uking'oa yani kitu kama umepanda sijui chochote kile kimeenda ndani ya udongo, so una king'oa, unang'oa na mizizi yake yote, ndio maana ya nazaa. Ikiwa Allah aling'oa ndani ya nyoyo zenu akatoa rahma, mimi nifanyeje sasa? Mtajua wenyewe sasa. Muttafaqun alayhi. 227. وعن جريج بن عبد الله رضي الله عنه وعن جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لا يرحم الناس لا يرحمه الله. متفق عليه. Jarir ibn Abdullah Allah muiradhi anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alisema, man la yarhamu nnasa, asiyewahurumia watu, sio tu Muislamu mwenzako Yule kafiri akitaka afya bwana anazidi ukafiri. Ni kiumbe wa Allah tabaraka wa taala. Ukimtendea wema huyo mtu pamoja na ukafiri wake, sio kumsaidia katika ukafiri wake, hapana, msaidie katika maisha ya dunia. Akiwa na njaa mpe chakula basi, usimpi pesa. Kwa nini mimi siwapi watu pesa au makafiri hawa au nini? Pengine hata kwenda kula nguruwe yale nyamafu, anywe pombe na nini, aende kuzini na hizo pesa. Unaamini vipi? Ndio maana dini yetu inakwambia it'amu ta'am, it'amu ta'am. Yani Mtume sasa alikuwa akiwaambia masahaba, jamani, mkipika supu pikeni supu nyingi. Yani usipiki supu wewe dada, wewe mama, ya wewe na mme wako tu mambo kuisha. Hapana, hako ni kakitu ka ubakhili yako. Mtume sasa sema hamwezi kujua lini anaweza kuingia kwenu mgeni au mtu anapita akawa na njaa naomba chakula. Mkiwa na supu nyingi, sio ya kukawia mpaka ichache imwagwe, hapana, itakuwa ni israfu. Basi pikeni supu nyingi. Sio hapa Ulaya. Ulaya kuna hatari sana, kila mtu ameshiba hapa. Ule kwetu ambako kuna wamaskini, kuna mafakiri, kuna nini, kila shida zote zipo. Tena kule ndio kuzuri sana, maana mtu akiwa na hela aishi kule, akiwa na hela ishi Afrika, kwa sababu utapata thawabu nyingi tele tele, kila saa kila saa utakuwa na thawabu tu.
Kwa hiyo Rasul sasa anasema man la yarhamu annasa, asiyewahurumia watu, la yarhamuhu Allah, na Allah hatomrehemu. Mnakumbuka katika milango iliyopita kwamba mama moja alimuona mbwa ana kiu, akaingia kisimani akamchotea maji akampa katika viatu vyake akanywa yule mbwa. Ha? Mbwa akapona kwa kiu kilikuwa kimekaribia kumuua. Allah akamsamehe madhambi yake. Tena alikuwa katika hadithi baghia min baghaya bani Israil, yani malaya, Allah wanusuru dada zetu na binti zetu na wana katika malaya wale wa Bani Israil, alikuwa muuza mwili wake, lakini kwa kitendo kile cha huruma kwa mbwa alisamehewa madhambi. Allah, raha sana. Kwa hiyo yeyote atakaye kwenda kinyume na hadithi hii akawa mkali, jeuri, hana huruma, basi maisha ya kimweya magumu asitafutii kwingine. Sababu ni hiyo, wewe warehemu watu, wahurumie watu, viumbe vyote, ili Allah akuhurumie, akurehemu. Sijui nimeeleweka hapa, nimekawia kidogo sababu tumekuwa makatili sana miaka hii. Allah tunusuru na ukatili, shupavu, jeuri. Mtu akiwa na tu pesa kidogo tu euro kidogo, dola kidogo, basi amekuwa mtu wa ajabu sana. Bwana tulia, hekima inakwambia je, watu wote dakhalu ila al-ardi fuqara, watu wote waliingia hapa ardhini kutoka katika matumbo ya mama zao, masikini, mafakiri, hawana chochote. Wa kama dakhalu fiha au ilaiha kharaju, na kama walivyoingia katika ardhi hii maskini, fukara, mafakiri. Japo kuna tofauti kidogo baina maskini na fakiri, lakini pote mbali wote hali zote mbili ngumu. Kama walivyoingia ndivyo walivyotoka, kama walivyotoka katika ardhi ndivyo walivyoingia. Wegeuza tu falsafa kidogo, isikuchengi au isikuchange. Jitizame mwenyewe, ukiwa na tu pesa ukajivuna kidogo, hebu jitizame na watizame wengine waliokwisha tangulia akhera. Kumbuka na wale ulionao, kila mmoja yuko na program zake, sijui mimi niko busy sana, sina wakati na watu. We busy nini? Ukidungwa tu hapo na mbu malaria tayari umetulia. Ala, unajua vilili vyetu vimejaa mastok stock, yani za maradhi. Kila mtu ni mgonjwa. Anayezaliwa leo anazaliwa mgonjwa, anayeishi leo miaka 20, 30, 40, 50, 60, 70, wote tuko wagonjwa. Mtaniuliza swali, vipi tutakuwa ndio wagonjwa na sisi jambo bwana? Magonjwa ni viumbe Allah Jalla Jalalu aliumba ndani ya viwiliwili vyetu. Moja. Pili, magonjwa ni viumbe Allah ameumba, viko angani, hewani, ardhini, popote pale utakapokuwa nje ya mwili wako. Hey. Hawana hisabu kule, na humu ndani ya mwili wako ni wengi sana, hawana hisabu. Siku moja kuna kijana amesoma soma dini kidogo, Hapa hapa tumekaa kwenye mihadhara yetu, akasema mimi si jambo, mimi mzima. Nikamwambia wewe hujambo, huna wakati wa kufikiri kwamba unabeba mizigo ya mikrobu, mavirus na vitu gani mwilini mwako, licha ya zingine za kutengenezwa na zingine Allah ameweka huko zitujaribu tu. Kuna maradhi ya kipwa hapa, grip au nini, kuna maradhi ya baridi winter, huko nyumbani ndo kabisa. Nikamwambia unaposhtuka unaumwa, moto unapanda, mara usingizi hamna, mara hauna hamu ya kula, wewe hujala vyakula vichafu, wala hujanywa maji machafu, wala vinywaji vibaya. Huyo kidudu, huyo kiumbe huyo ametokea wapi? Yuko ndani ya mwili wako, wewe unasema huna bana. Ikiwa ni kansa, ni wadudu wameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wanaumwa na wao, wanakufa na wao. Nasema sasa nimeenda katika mambo ya utabibu na sayansi za hapana. Jamani, man la yarhamu nnasa la yarhamuhu Allah. Ilmu kama hii ni ilmu kubwa sana. Wewe ukiwa hujambo, unawaona watu wagonjwa hawana maana. Siku mmoja wetu ataumwa katika ile hali ya kwamba wanamuhesabia siku na masaa, nyinyi mwendeeni mwambie, unaonaje sasa tukujengee ghorofa 100, tukupe, tukuletee ndege, tukununulie meli, tukupe utajiri wote, unasemaje? Nyinyi mlishasikia mtu wa namna hiyo anasema nipeni? Yuko kwenye siku, wiki moja mbili atakufa. Ana hamu ya dunia huyu. Hivi atakwambieni nipeni kweli, nileteni zile dhahabu zote za duniani, nileteni utajiri wote wa duniani. Yeye ana haja nao. Anaondoka na karibia kuondoka, arudi kwao akhera. Kule sasa kunahitajia rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, kutokana na kwamba amali zako mbovu sana, ulikuwa mwizi, ulikuwa mlevi, ulikuwa nini, madhambi yote hujui kama yote usamehewa. Wewe upo tu unajikaza kaza tu kujifanya kama gentleman mmoja hivi au gentlewoman. Wanajipa vyeo, sijui wanataka waitwe wa super, super rich au sijui nani. Upuzi mtupu. Man la yarhamu nnasa, asiwahurumia watu. Kisikia kuna mahala panahitaji msaada, tuma. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Bilali, anfiq Bilala wala takhsha min dhil arshi iqlala, toa toa wewe Bilali bila kujali, wala usiogopi yule Allah mwenye arsh, kiti cha enzi kikubwa sana, kiti kitukufu, kiti cha thamani, kiti cha ajabu, arshi arrahman, mwenye arsh atakurudishia tu, usiogopi. Wewe ukimpa yule maskini fakiri, basi Bibi Aisha radhiallahu anha alikuwa akichukua dinari hivi mbili tatu, anataka kutoa sadaka, anazimwagia uturi, anazipa perfume, yani anazipa perfume hivi kidogo, alafu watu wanamuuliza inakuwaje mama wa waumini kufanya hivyo? Hasa mimi ninapompa maskini au fakiri au muhitaji yeyote zile dinari au dirhamu, simpi yeye, simpi yeye, ninaweka katika mkono wa Allah azza wa jalla. Sijui kama tunafahamu man la yarhamu nnasa ya jamani. Tunaweza tukalala kwenye hii hadithi mpaka kesho. Ni moja katika yale tumesoma jana na juzi kuonyesha kwamba tunahitaji kuwa watu wapya, tufungue, tusafishe nyoyo zetu, tusafishe vifua vyetu, tusafishe vichwa vyetu vinavyo Fikiri vibaya na nyoyo zinazoamua maovu na nini. Tujifikiri, tujifikiri, tujikosoe. Una cha kumpa mtu, mpe maneno mazuri. Hadithi ya 228 wapenzi, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha salla ahadukum linnasi falyukhaffif, naam, fa inna fihim ad-da'ifa was-saqima wal-kabira, wa idha salla ahadukum linafsihi falyutawwil ma shaa. Muttafaqun alayhi wa fi riwayatin wa dhal hajati. Abu Hurairah radhiallahu anhu anatuletea habari nyingine, anasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mjumbe wa Allah, anasemaje? Ya Rasulullah, idha salla ahadukum linnasi falyukhaffif, mtu anapowaswalisha watu, amri hii falyukhaffif, lazima asalishe muda mfupi, pana kurefusha sana. Kwa nini ya Rasulullah tufanye swala fupi fupi tukiwa maimamu? Anajibu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, fa inna fihim dhaifa. Kwanza nyuma yako katika maamuma lazima imamu akumbuke. Kuna maimamu wengine wanapenda fahari tu bwana, Ijumaa na soma aya nyingi, watu wanachelewa kazini. Nasoma sura ndefu, hutuba ndefu, watu wanachelewa kazini. Sala ya dhuhuri na alasri ni sala za taimu za kazi na maisha. Mwingine anaswali swala utadhani iko tahajudi msikitini ba. Tahajudi nyumbani kwako, chumbani kwako, wewe na Mola wako peke yako, sio kisimamo kirefu mbele ya watu waseme ha fulani huyu bwana, kwanza anatutesa, lakini ukiwa peke yako ndio ufanyie nyumbani eh? Na uswali peke popote pale, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anakataza. Anakataza. Kwa nini? Kuna watu wabovu nyuma yako wanaweza wakasimama dakika moja mbili tatu, lakini ukizidisha wataketi na kuswali unaketi, thawabu zinapungua kuliko kuswali wima. Kila kitendo katika sala kina thawabu zake. Tumswalie Mtume Muhammadin, tuseme Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Aina ya watu wengine wako nyuma yako wewe imamu, wasaqima. Asaqimu ni watu wagonjwa, adhaifu ni watu madhaifu kwa udhaifu wa aina yoyote ile. Asaqima ni wagonjwa saqam. Walkabira, na wengine ni wazee sana, wakongwe, wanatembelea mkongojo, mguu wa tatu, hawawezi kusimama, migongo haina kazi tena, viuno haviwezi kustahamili. Ama wa idha salla ahadukum linafsihi, akiwa tasali mwenyewe kwa ajili yake mwenyewe, kwa starehe zake, linafsihi, yani lamu nzuri sana, yani ina maana nyingi. Lamu hii inakwambia ukiwa tasali wewe kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, laka. Ikiwa utasali kwa ajili ya kuwafundisha watu wale wanaotaka kujifundisha kusali, waweza kuwafundisha. Hiyo pia inatokana na nguvu zako. Wewe kusali peke yako, hata ile ya kuwa uko na mke wako labda katika swala tahajjud, akikaa chini wakati mwingine usimlaumu, kwa Sababu nguvu pengine zako na zake si sawa. Ukiswali peke yako, atakayesali peke yake fali yutawil masha, arefusha anavyotaka. Katika upokezi mwingine, kuna watu wana business bwana, kuna watu wana kazi, kuna watu wana shughuli. Wa dhal hajati, nyuma yako hapa sio watu wote namna moja bana. Kuna wengine wana shida, wana haja haraka sana, ana appointment, ameahidiwa huko chakula au pesa au kazi nini. Kwa hiyo lazima maimamu zetu au maimamu wetu wawe clever, tuseme wajanja, wanajua namna gani nyuma huku kuna hali gani, anawaangalia mwenyewe anawajua. Sio tu kuanza tu uimamu baadaye inakuwa lawama, huyu imamu naye bwana. Kuna mimi nimeona waimamu wengine wamepigwa makofi hapa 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 Brussels. Mzee wa Kimaroko alikuwa anaitwa Barakuda. Sasa kama imamu siku hiyo alikuja vizuri, hajambo, akarefusha kidogo, nimtia kofi. Wewe imamu bwana, hujui kama akasema kuna majambazi katika misikiti, unamchapa imamu bwana, si unamwambia tu kwa heshima na adabu, kisha unaondoka bwana. Ikiwa utaona humvumilii, unamkwepa, unakwenda. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anakataza kuwaudhi Waislamu, japokuwa kuna wengine hawapendeki. Ridha nasi ghayatu la tudraku, yani kufurahisha watu, kuwaridhisha watu ni lengo lisilofikiwa. Fanya ujuavyo, uwe unawabeba wote, uwe unabeba watu kila mmoja mmoja nyumbani kwako, unambeba unampeleka dukani kwake, sio beba, mkoshe, mlishe na nini, siku atainuka tu siku moja tu atageuka tu. Kwa hiyo ni kujitahidi tuwe Waislamu wema kama hivi tunavyofundishwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaona kila nyanja, kila uwanja, nyanja zote za maisha, ikiwa ni msikitini, masjidini, samahani, ikiwa ni masjidini, imamu na maamuma wote wapendane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni majumbani, ikiwa ni shuleni, ikiwa ni kazini, popote pale mpata ndugu yako Muislamu, jua kwamba umelazimika kumpenda tena kwa mapenzi ya huruma. Ukiona siku mbili tatu muone, muulize, piga simu au pita nyumbani kama ni njiani, warudi jamani. Ndio uzuri wa Afrika, hawana mambo marefu, nyumba ziko hapo barabarani, mitaani, watu wanapita, jamani, hamjambo, hata barabarani tu. Nilikuwa nataka kuwasabai, unaendelea. Raha sana. Kuna wazee wengi wameletwa hapa Ulaya na watoto zao, mama na baba, njoni Ulaya, kule kuna maisha mazuri na kadhalika. Wazee wakaambia la, huko huko bakini na Ulaya yenu, Ulaya ni ya vijana, mtakana naye nyumba mwezi mzima, sinakufa haraka, nitaenda kwa nani? Hapa nikipita mzee fulani, karibu mzee, mama fulani karibu, au watu wanakuja nyumbani, hata kama si vingi, lakini tunachangia hata kombe cha chai ya strong, yani maziwa ikosekana, tunachangia chai ya rangi. Lakini kuna kuwa mabadilishano ya mapenzi, huruma, relationship nzuri, yani alaka nzuri, uelewano mzuri, raha sana. Sio ni hapa sisi tumechoka bana tu. Nchi zingine hazina nidhamu, ndio maana inakuwa ni matatizo. Ukienda huko basi unafikia katika maisha magumu na matatizo. Ala kuli hali ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha tuwe watu wema, watu wazuri. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Hadithi yetu ya leo ya mwisho tunaishia hapa kwenye 229. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat in kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yad'u al-'amala wa huwa yuhibbu an ya'mala bihi khashyata an ya'mala bihi an-nasu fayufrada alayhim. Muttafaqun alayhi. Mlango huu umejaaliwa hadithi nzuri nzuri, namba moja kabisa katika hadithi tulizozisoma zinafuatana, muttafaqun alayhi, muttafaqun. Imamu Nawawi rahimahullah Yaliyochaguliwa kweli kweli. Hapa hakuna kujanja ujanja, sio hadithi hii sio na ubovu gani, hamna. Atakayesema hapa analeta fitna huyo. Kuna watu wanapenda sana kusema sema tu ajulikane. Waarabu wanakuambia khalif tu'raf, pinga ujulikane, pinga mambo mazuri ujulikane. Ukiwa mpinzani tu, ukiwa mpinzani wa kipolitiki, mpinzani wa nyumbani, mpinzani wa mitaani, mpinzani tu, mpinzani. Watu wakisema twende mashariki unaenda magharibi, wakisema magharibi unaenda mpinzani. Kila mpinzani anapenda kwanza ajulikane, iwe vizuri au vibaya. Kuna watu wanapenda sana kujulikana nchi hizo za Waarabu huko, hasa hasa huko Syria inazaga watoto wengi siku hizi wanajiita wataalamu, sijui kwa kweli ni muhandisi wa kulima au sijui muhandisi wa kujenga majumba na magari. Basi pale pale anaingilia tena elimu ya dini. Oh, Bukhari alikosea hapa, Muslim alikosea. Wewe umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma wote, karne zote hizi walikubaliana baada ya kuwachunguza hawa maimamu wa hadithi, juhudi walizozifanya kuacha majumba yao, kutembea kilomita 5,000, 10, 20 kwenda kutafuta sifa za watu waliosema qala Rasul, sema Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, huyu ana sifa gani? Hawakupewa mshahara na chombo chochote, sijui wao wenyewe chapati tu na tende na maji, wanakwenda, wako juu ya ngamia, wako juu ya farasi, potelea mbali, mchoko. Kuna watu hawana adabu kabisa siku hizi, media zimekuwa nyingi, watu wengi hii mbovu, naona sio logic hii hii aya haikusema hivi, kwa hiyo hadithi itakuja kusema kinyume na hii aya haimo, ni imetungwa. Yani tunasikiaga hapa madibeti hapa, tuna la haula wala quwwata illa billah. Nchi za Waarabu kule jamani, ziombeni dua, zinazaa watoto wabishi, wamekuwa watoto wengine. Mtu anathubutu kugusa maneno ya Allah yafasiri kama anavyotaka yeye. Hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwambia kabisa hizi zinapinga aya. Ipi hadithi sahihi itapinga aya? Kwa kuwa hakusoma vizuri, anataka julikane kwenye mamedia, tulaiki, tumuingizie dola huko umashuhuri. Hapa wapo vijana wa Kiswahili wengine hapa wanakuambia adhabu za kaburini hakuna. Kwa nini kayatoa huko? Falsafa za Waarabu fulani au Wapakistani fulani, Wahindi fulani. Mtume sallallahu anasemaje? Bibi Aisha radhiallahu anha anatunukulia, anasema in kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama time moja, sometimes kama mnavyosema nyinyi huku Afrika Mashariki na London na wapi, sometimes Mtume sallama alikuwa anaacha kitendo fulani, la yad'u al-amal, kitendo cha ibada. Kwa nini anakiacha? Si kwa ajili apumzike, hataki na nini, kwa maslahi ya umma wake, kwa mapenzi ya umma wake. Wa huwa yuhibbu an ya'mala bihi, naye anapenda akitende kitendo hicho cha ibada. Lakini kuna watu wanapenda kujua Mtume sallallahu alaihi anafanyaje, huwa anafanyaje, na sisi tufanye, tumuigize. Sasa kisha wajua wale jamaa na wakwepa, hafanyi yale matendo ya ibada ili watu wale khashyatan, kwa uoga wa kwamba an ya'mala bihi nasu, watu wanaweza kumwigiza, kumfuatilia yale matendo. Yakichukua muda mrefu wanamfuatilia Mtume sallama, inafikia wakati Allah anaifanya ile ibada inakuwa ni faradhi, fayufrad alaihim, wanafaradhishiwa, wanalazimishwa, ilikuwa hakuna. Basi kwa kuwa Mtume sallama kwa huruma zake, mnajua hata hizi swala zilikuwaga 50, wengi mnajua hivyo, muttafaqun alayhi kabisa. Swala hizi zilikuwa 50.
Huko mbinguni huko, baada ya mbingu ya saba, yeye na Allah jalla jalalu ilikuwa ni nur, hakuna kuonana. Mtume sallallahu asingeweza kumuona Allah kama vile Mtume Musa alivyoomba kule kwenye mlima wa Sinai, kwa sababu macho haya ya duniani ni macho ya duniani, viwiliwili vya duniani vitakufa vioze. Mle ndani ya kaburi mtapatikana udongo wa aina nyingine utakaomfyatua mwanadamu mpya. Huko siingii, naona uchu. Kuna kaburi mbili pale wanapomtia, pale watakapokutia wewe, watakaponitia nami pale katika ile nyumba ile ya akhera. Nje sisi tunaona ni kaburi, naam, wanapokutia pale wewe unakuwa uko kaburini, lakini ukishamalizika wakati wa kufufuka hautotoka kaburini. Utatoka wapi? Hilo ni darasa la aina nyingine. Tunaomba mwenye swali, mwenye tuulize kwanza ndani ya darasa, kwa sababu tukiuliza sana nje ya darasa tutakuwa tumewanyima watu haki wanaopenda kujua kalima gani, neno gani limewashinda au hadithi gani hawakuifahamu vizuri. Karibuni, Allah wabariki.
Naam, shukran. Kuna mkono mpandishwa hapa, fungua mikrofoni uweze kuuliza.
Naam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hujambo shehe mpendwa?
Hatujambo, alhamdulillah, huku kwenu tu.
Salama, alhamdulillah, joto tu kali.
Allah wahafifishieni. Sisi Brussels tuna mvua nyingi mashallah.
Nitaka kuuliza shehe,
Ongeza sauti kidogo.
nimetaka kuuliza
Naam.
ikiwa uko na jirani yako kisha haukumpa chakula na unajua hana chakula, unapata dhambi?
Sana. Sana kabisa. Wewe sikia hapa, mimi nimeleta hadithi japokuwa haipo hapa. Mtume sasa anasema asiyehurumia hatahurumiwa. Maanake hapo inakuwa mtu anakuwa hana huruma. Na Mtume sasa anasema pikeni supu nyingi, ili ukisikia jirani hana, chukulie bakuli mpelekee, atafurahi, atakushukuru wewe, utapata thawabu nyingi sana.
Ndiyo, ndiyo. Ama swali langu la pili, nimetaka nijue mwisho wa tauba, muda wa mwisho wa tauba, na tauba mwisho wake ni muda gani?
Ukiwa unakusudia mwisho wa tauba eti ni lini mlango utafungwa, ni siku ile jua litachomozea huko linako zamia. Jua linachomozea mashariki linakwenda magharibi, likichomoza siku litachomozea tu magharibi kule linalalia kule, basi hata sala achana nayo. Na hadithi nyingine ni wakati mtu yuko katika sakaratil mauti ana gharghara pale, katika gharghara. Gharghara ni ile kutupa mguu na mkono, kisha pale ndio anaanza kuona sasa akhera, kisha anasema natubu. Hiyo Firauni alisema hivi, yuko anakunywa vibaba vya maji, anameza maji, anakufa, anaona kufa, naamini Mungu wa Musa na Harun. Hamna hiyo imani haiji. Hapo ndio mwisho. Hayo ndio nayajua, mengine sijui. Najua hizo hali mbili tu, malam yugharghir na mashariki. Naam,
Naam, alafu mto wa Kauthar ambao uko peponi utanyeshwa na Mtume kupitia vidole vyake ama kupitia vikombe vya peponi?
hilo la siku nyingine. Kuna mwingine ameuliza hapo,
Ndio.
jitahidi uwe mkarimu kidogo ili usilaumiwi.
Haya, hamna shida.
Haya, shukran. Naam, nimeona mwandiko hapa wa Kiarabu. Ustadh Kudra, ni ujumbe gani huo?
Hadithi ambayo tupenda kukumbushia kwamba mtu ambaye kwenye hilo swali Mtume anasema si muumini yule ambaye atakayelala ameshiba na huku jirani yake amelala ana njaa. Mtume kamtoa katika waumini yani.
Umemsaidia. Dalili nyingine hiyo kali hiyo. Naam. Waheshimiwa, tumefikisha ujumbe vizuri. Napenda mnionyeshe ndio. Sijui kama nitalala niamke, kwa hiyo nisilali na deni la Waislamu.
Naam, naam shekhe.
Au ustadhi, kuna mahala mimi sikufahamu. Naam, shukran.
Naam, naam.
Naam,
Wafikum.
Allah wabariki.
Naam, naam shekhe, naona darsa leo imeeleweka vyema alhamdulillah, na tumependa kukumbusha.
Tunaomba Allah kila mara atujalie ulimi wenye ufasaha, fahamu ya maneno yake na maneno mafundisho mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia tunaombea kaka zetu na dada zetu wanaotufuatilia, Allah wapanulie vifua, awapanulie fahamu, awazidishie ari, nia, nguvu za kufuata elimu kule iliko. Kwa wale munaoamini kwamba watakupeni elimu kwa uaminifu, sio kwa ujanja ujanja. Tunakuombeni pia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nyinyi na vizazi vyenu muweze kuwa watu wema duniani na watu wema akhera. Sote na wazee wetu waliotutangulia akhera, ndugu na wapenzi wetu katika familia na marafiki wema. Allah tukutanishe akhera kama alivyotukutanisha hapa ulimwenguni katika imani, na kule tukutanishe katika pepo zake, pepo yake. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hadi wiki ijayo inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kabla ya tamati ya kipindi chetu insha Allah, tumependa kukumbusha kuhusikana na muhadhara wa tarehe 1 mwezi wa 8. Atakuweko shekhe kwenye ukumbi wa ambao unafanya mihadhara, darasa mihadhara tarehe 1 mwezi wa 8, na maudhui itakuwa ni kuhusikana ibra ya dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mazingatio kutokana na kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, dawa yake alipokuwa Makka. Tutakuwa na shekhe wetu mpendwa Sheikh Salim Isa, na tutakusukumieni linki kuanzia kesho na kesho kutwa ili kuweza kuhudhuria na kupata faida kubwa sana ya dawa ya Mtume alipokuwa Makka biidhnillah tabaraka wa taala. Shukran, barakallahu fikum.
Shukran, barakallahu fikum.